Breaking news, Yanga kumkosa Djigui Diarra dhidi ya Singida Big Stars. Bwana, taarifa rasmi ni kwamba kesho Yanga watacheza dhidi ya Singida Big Stars, lakini taarifa ndani ya kambi ya Yanga zimetoka na zinaweza kwamba watamkosa kipa wao Djigui Diarra ambaye yeye ameshindwa kuungana na timu kuelekea huko Singida kulingana na matatizo ya kifamilia ambayo yamemtokea. Lakini pia ukiachana na hivyo, tayari hapo jana nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto alithibitisha kumkosa Djigui Diarra kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars mara baada ya kikosi cha Yanga kuweza kutua jana alfajiri wakitokea nchini Afrika Kusini ambako walitoka kucheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga walifanikiwa kumuondoa Marumo Gallants na kutinga katika hatua ya fainali. Yanga walifika alfajiri na mapema. Djigui Diarra alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliwasili nchini Tanzania pamoja na kikosi cha Yanga, lakini hakusafiri kuja Singida, kuja Dodoma kisha kwenda Singida kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars ambao unatarajiwa kufanyika kesho Jumapili katika uwanja wa Liti huko Singida. Yanga ina maana hiyo watamkosa Djigui Diarra ambaye hajasafiri, ambaye amekuwa ni kipa wao muhimili wa timu ya Yanga, akisifika kwa uwezo mkubwa wa kupangua hatari za wapinzani, lakini pia kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, jambo ambalo makipa wengi wa Tanzania wamekuwa hawawezi, hata wale ambao wako Yanga kama Eric Johora pamoja na Metacha Mnata. Hivyo kwa maana hiyo kukosekana kwa Djigui Diarra ina maana Yanga itamtumia Metacha Mnata katika mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars, ambapo Metacha Mnata mashabiki wa Yanga wapo ambao wamekuwa wakimleti kwamba amekuwa na kiwango kidogo, hususan katika mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Dodoma Jiji na Yanga kupata ubingwa katika mchezo huo na kuibuka na ushindi wa mabao 4-2. Yanga kupitia mchezo huo Metacha Mnata alionekana akifanya uzembe kwa kuruhusu bao la pili ambao lilifungwa na mchezaji wa Dodoma Jiji Seif Karie, ambapo inaonekana kwamba alikuwa na uwezo wa kuucheza mchezo mpira ule lakini akauacha, jambo ambalo mashabiki wa Yanga wamekuwa wana wasiwasi mkubwa na Metacha Mnata kulingana na uwezo wake. Lakini ukiangalia wanaenda kucheza mchezo ambao ni mchezo mgumu, mchezo wa kufuzu fainali, wa kuelekea kufuzu fainali dhidi ya Singida Big Stars. Wakiangalia na performance ya Metacha Mnata, mashabiki wa Yanga wanakuwa hawana imani juu ya uwezo wa golikipa huyo kulingana na makosa ambayo ameyaonyesha hivi karibuni. Metacha Mnata pia anakumbukwa kwa kuadhi yake mashabiki wa Yanga kabla ya kuelekea Singida Big Stars, Polisi Tanzania kisha Singida, lakini aliporejea ndani ya Yanga aliomba msamaha na watu wakamsamehe, lakini bado kuna makosa madogo madogo ambayo amekuwa akiyaonyesha ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa hawana imani nayo, japokuwa Yanga wamekuwa na uwiano mzuri wa kufunga mabao, jambo ambalo wapo wengi wanaoweza kusema kwamba Yanga inaweza kupata matokeo kulingana na uwepo wa washambuliaji hatari na bora zaidi mbele ya Singida Big Stars. Lakini taarifa ndio hiyo kwamba Djigui Diarra hatakuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Africans kuelekea katika mchezo huo wa Singida Big Stars ambao unatarajiwa kufanyika kesho Jumapili. Kama Yanga wataibuka na ushindi dhidi ya Singida Big Stars, wataungana na Azam FC katika fainali ya kombe la shirikisho la FA ambapo watacheza kati ya Yanga dhidi ya Azam, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo Yanga kama watafanikiwa kuitinga hatua fainali watacheza dhidi ya Azam, na kama wataibuka kuwa mabingwa wa michuano hiyo basi watakuwa wamebeba kombe hilo mara mbili mfululizo. Hivyo Djigui Diarra out, Yanga Metacha in, Yanga dhidi ya Singida Big Stars.